Pesa ina nguvu. Acha kuniangalia vibaya kama umezaliwa na umaskini. Pesa, ambia mtu pesa ina nguvu. Pesa ina sauti. Pesa ina nguvu, unabadilishwa. Yaani unabadilika tu na watu wanabadilika. Ile dharau ya mtaani ilikuwa ya kawaida, unaona inaanza kuisha. Unaweza kumwambia landlord ningoje wiki ijayo, na hana shida na wewe. Lakini mwingine akisema masaa mawili anaambiwa naweka kufuli. Maana hata hiyo masaa mawili haonekani kama itapatikana. Mungu akupatie pesa. Nasema Mungu akupatie pesa. Nasema pesa, pesa. Mungu akupatie pesa. Asubuhi tulikuwa tunaongea kuhusu kuwa katika ufalme wa Mungu. Na tukasema vitu vyote vinavyohusiana na ufalme ni zetu. Halo, sasa wacha nisiende hivyo. Twende katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 19. Luka Mtakatifu mlango wa 19. Kuna mtu anabarikiwa? Mtu anisomee na mstari wa kwanza.
Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa kwanza inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Mstari wa pili, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Mstari wa tatu, huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa nne, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Mstari wa tano, na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imepaswa kushinda nyumbani kwako.
Amen. Amen.
Amen.
Maandiko inaongea habari za Yesu ya kwamba alikuwa anapita katikati ya Yeriko. Alikuwa anapita, hakuwa na mahali specific anaenda. Na alipokuwa anapita, Zakayo akasikia ya kwamba Yesu anapita. Akasema, it is my time, it is my opportunity. Nimuone ni mtu wa aina gani. Akakimbia akapanda juu ya mti ili apate kumuona. Akatake advantage. Na maandiko inasema Yesu alipofika akamuona, akamwambia Zakayo, shuka chini sasa, maana leo nitakuwa nyumbani mwako. Akavunja protocol, mipangilio mahali Yesu alikuwa anaenda. Yesu akaacha safari na akageuka na akaingia kwa Zakayo. Haleluya. Kumbe Yesu anaweza kuja. Kumbe tunaweza kumfikia Yesu katika kiwango kingine. Amepanda juu, wale wengine wanaendelea kumfuata. Oh, Yesu, Yesu, Yesu. Wao wanafanya nini? Wanamfuata. Lakini Yesu anamuona Zakayo vile ameamua kufanya. Anasema hakika nitakuwa kwako kwa nyumba. Naona Zakayo akianza kupiga simu nyumbani. Kama ni ile nyumba masufuria wao yako kule, anasema we mama, ambia watoto waondoe masufuria huko na vijiko. Unajua kuna kwingine mpaka waweke alert kabla hujafika. Waambie waondoe nini? Masufuria. Tengenezeni nyumba. Mgeni anakuja, anaanza, ana bibi yake kama ni wa Kiislamu anaanza kumuuliza, mbona hukuniambia mapema? Hukuniambia mapema. Unaletangaje mgeni bila ya taarifa? Saa zingine tupokeange wageni, hatujui ni wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupokeange wageni tu. Amen. Yesu anaingia kwa Zakayo. Zakayo anapompokea Yesu, Zakayo mtosha ushuru anabadilika. Anamwambia Yesu, kuanzia leo kama nimemwibia mtu mara moja, nitaregesha sijui mara ngapi. Yaani moyo wake unamulikwa na Yesu. Na anasema ya kwamba nitaregesha kwa walio wadhulumu. Na kuanzia hapo Zakayo anakuwa greatest supporter wa ministry ya Yesu. Amen. The tycoon Zacchaeus anakuwa yule supporter mkuu wa huduma ya Yesu. Kwa nini? Alivunja protocol. Yesu alivunja protocol. Na Zakayo akavunja protocol na akamkaribisha Yesu. Na Yesu akaingia katika nyumba yake. Maana alifanya kitu ambacho tunaita extraordinary. Sema amen. Ni nini ambayo umefanya mpaka ikaleta attention ya Mungu? Ni nini ambayo umefanya mpaka Mungu akasema hata kama nilikuwa ninaenda kwa Mark, sitafika kwa Mark, naingia kwa Luke kwanza. Maana umefanya jambo ambalo mbingu imesimama. Attention ya mbingu imekuwa pale kwa sababu ya kile ambacho umefanya. Now we speak about Esther. The book of Esther chapter 5 verse 1 to 2. Esther chapter 5 verse 1 to 2. Maandiko inasema hivi ya kwamba hakukuwa na ruhusa ya mtu kuingia kwa mfalme isipokuwa mfalme amemuita. Yaani mtu ni nani? Alikuwa ni mfalme katili. Yaani hata bibi wala watoto hawawezi wakaingia asipowaita. Na mtu akiingia alikuwa anauawa. Sema amen. Lakini sasa Esther amepata habari ya kwamba Haman wanataka kuwaua Wayahudi wote. Esther amepata habari. Anasema my case is urgent. My case is urgent. Anamwendea mfalme, lakini jambo la kwanza maandiko inasema hapo, Esther anavaa nguo za kiroyo. Anasema hivyo, Biblia yako Gloria. Hebu soma.
Inasema, ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme,
Alijivika mavazi yake ya kifalme. Maana wafalme hawaendeangi hivi. Sema hawaendeangi hivi. Naongea kuhusu mfalme aliye mbinguni. Wale tulikuwa ibada ya kwanza. Mfalme wa ufalme aendeangwi hivi. Aha.
akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme.
Mhm. Aha.
Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Aha. Mhm. Mhm.
Mstari wa pili, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Mhm.
Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa nacho fimbo.
Amen. Praise God. Esther alipojivalisha nguo za kifalme, maandiko inasema akasimama katika ua, na mfalme alipomuona Malkia Esther akainua fimbo lake, na Esther akasongelea. Bwana apewe sifa. Maana kile ambacho amekiona hawezi akaresist. Amen. Yaani binti amevaa nguo za kifalme amesimama. Mfalme alipomwangalia akasema hata kama huwa hairuhusiwi, huyu atakuja. Sema amen. Maana amebeba kesi ambayo ni urgent. Na sisi tunapobeba kesi ambayo ni urgent na tunapoipeleka mbele za Bwana, kuna vile ambavyo tunaweza kwenda mpaka mbingu ikawa hawezi kuzuia. Sema amen. Haiwezi kuzuia. Kwa nini? Maana umevaa utakatifu wa Mungu, umevaa utukufu wa Mungu. Mungu akikuangalia anaona chapa ya Yesu ndani yako, anasema hata kama ilikuwa ya wengine nitamtendea huyu. Maandiko inasema Paulo na Sila wanashikwa na wanawekwa gerezani. Wanapowekwa gerezani wanasema our case is urgent, we need to preach this gospel. Hatuwezi kukaa hapa, lazima tupeleke injili. Na wakaanza kumpatia Mungu chakula chake. Maandiko inasema Paulo na Sila wakaanza kufanya nini? Wakaanza kuimba. Wakaanza kuimba. Na unajua ukiimba unabeba attention ya Mungu. When you are worshiping Mungu ni nani huyo? Maandiko inasema milango ya gereza ikafunguka. Maana Mungu anaangalia anasema wakiwa hapa wataniimbia vipi? Watoke nje wakaendelea kunipatia sifa. Kwa nini Mungu akutendee muujiza?
Kwa nini kesi yako ijibiwe kwa haraka? Uko na sababu gani ambazo Mungu lazima ajibu kesi yako kwa haraka? Anajibu ili ukadunde mtaani. Anakupatia kazi ili ukadunde mtaani. Na umewaambia watu nyinyi ni feki sana, nyinyi hamna kazi, hamna kitu. Ama anakufanyia ili ukampatie Mungu utukufu. Anakufanyia ili ukamuinua Bwana. Anakufanyia ili ukawa baraka kwa watu wengine. Anakufanyia ili ukawa baraka kwa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Esther kesi yake inajibiwa kwa haraka kwa sababu kuna vile ambavyo amejipeleka. Wakati ambapo uko na kesi ya haraka, lazima ujipeleke katika njia ya sawa. Jambo la kwanza, lazima ujue katiba inasemaje kuhusu urgent case. Katiba inasemaje? Ukipeleka pale mbele ya jaji unamwambia katika constitution ya Kenya, chapter hii na clause hii inasema hivi, mpaka jaji hawezi kuzuia. Lakini ukienda unasema jaji unanionea, wewe ni kunionea, wewe huoni nini haraka, wewe unanionea. Ignorance is expensive. Unafungwa na ujinga wako tu, anaona kweli na anakuangalia, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Hujui kujitetea. Hujui kujitetea. Mahakama ya Mungu inakungojea upeleke kesi yako na umwambie Bwana ni ya dharura. Wacha kusema foleni ni kubwa. Kunaruhusiwa kuvuka foleni. Na leo hii kuna watu ambao wanaenda kuvuka foleni na kupeleka hiyo kesi mbele za Bwana na kumwambia Bwana, kwa sababu ya hii maandiko inaniambia, kwa sababu ya Yerusalemu sitanyamaza, na kwa sababu ya Sayuni sitasinzia mpaka haki yao itendeke. Hey, haleluya! Huyo Sayuni ni wewe. Mungu anasema hata nyamaza, lakini anakungojea ujue nini? Ujue haki yako. Anangojea ujielewe, uelewe haki yako, uipeleke. Maandiko inasema njooni tusemezane pamoja. Mungu anangoja uje umwambie udharura wa kesi yako. Mama huyu anasema yangu haiwezi ikangojea uende ukafufue mtoto na urudi, yangu lazima niipate saa hii. Nataka niombe na watu ambao wako na kesi za dharura. Anasema hii yangu ni ya dharura. Nataka Mungu anitendee kwa haraka. Nataka Mungu anionekanie. Bwana apewe sifa. Na uone Mungu akitenda kwa jambo ambalo ulikuwa unaona ni ngumu na ni zito. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Nataka katika hali hiyo twende mbele za Bwana. Tunaenda kumwomba Bwana na kumwambia Bwana, hii ni dharura. Bwana, hii inahitaji unitendee. Usiache mwaka huu upite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza Bwana, tenda muujiza. Tenda muujiza. Mahali ambapo unahitaji muujiza katika maisha yako, nataka upaangalie na umwambie Bwana, tenda muujiza. Tenda muujiza Bwana. Tunapomwabudu Bwana.
Tenda muujiza, oh, tenda muujiza, usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza.
Kama uko hapa na uko na hitaji ambayo unasema ni dharura, hitaji ambayo unasema ni dharura, chukua nafasi usonge mbele. Unasema, Pastor, omba na mimi, niko na hitaji ya dharura, nahitaji Bwana atende kwa dharura. Songa mbele tu, songa mbele, tuombe pamoja katika jina la Yesu. Tunapoendelea kuabudu katika hali ya chini chini, songa mbele tu, nasema hii yangu ni dharura, Bwana nitendee kwa dharura. Bwana atavunja protocol hata kwa ajili yako mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaweze kuomba, nataka tushikane mikono, nataka tu tushikane mikono hapo. Tunaenda kumwamini Bwana na Mungu anaenda kutenda muujiza sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kutenda muujiza. Nataka tuamini vile ambavyo tumeshikana. Mungu anaenda kutenda muujiza wa dharura katika jina la Yesu. Huyu mama aliguza vazi na akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninaombea watu wako wa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wamekuja mbele zako Baba, wanasema ya kwamba hii yao ni dharura. Wana udharura wa hali yao, wana udharura wa mahitaji yao, wana udharura wa yale ambayo wanayapitia. Katika jina la Yesu Kristo ninawaombea sasa, navunja kila hali, navunja kila hali katika jina la Yesu Kristo. Naondoa hiyo kesi, naiondoa hiyo mashtaka katika jina la Bwana. Naomba Mungu katende, jitukuze katika maisha yao katika jina la Yesu. Jitukuze sasa, jitukuze sasa, jitukuze katika jina la Bwana. Jitukuze Bwana. Navunja, navunja kila hali, navunja katika jina la Bwana. Naachilia sasa upenyo katika jina la Yesu. Kesi yako ni ya dharura. Sasa pokea majibu, pokea majibu. Bwana akushindanie, Bwana akuonekanie katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Limashanda la baseka la kando ya Masaya, katika jina la Bwana. Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akukomboe katika jina la Yesu, katika jina la Bwana, katika jina la Yesu. Ninavunja kila udharura, ninavunja kila hali, natangaza udharura. Bwana akutetee katika jina la Bwana. Bwana akutetee katika jina la Yesu. Bwana akutetee katika jina la Bwana. Ni ya dharura hii, ni ya dharura hii, ni ya dharura hii, ni ya dharura hii, ni ya dharura hii katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Bwana kuonekanie katika jina la Yesu. Ni ya dharura hii. Ramashanda rabasheka lekeke masanda rabasheka landoria masaya. Pokea sasa neema mpya, pokea sasa katika jina la Yesu, pokea sasa katika jina la Bwana, pokea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Rimashanda rabasheka lakanda rabasheka, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mandarabashekereboshanda rekanda rabaseka remamamamamashanda rabaseka, katika jina la Yesu Kristo. Rekanda rabaseka, katika jina la Bwana, katika jina la Yesu natangaza mwanzo mpya. Rimashanda rabaseka, katika jina la Bwana. Bwana sikie, Bwana sikie, Bwana sikie, Bwana sikie, Bwana sikie, Bwana sikie.
Sasa kila mlima, lango lolote katika jina la Bwana naiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Makanda la bashekereboshaka ekanda la baseka la baseka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana, katika jina la Yesu, kombolewa sasa katika jina la Bwana. Rimashanda la baseka lekende leboshanda la baseka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Hii ni ya dharura Bwana, hii ni ya dharura, hii ni ya dharura, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Baba, ni ya dharura, mtendee sasa, mtendee sasa, mtendee sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana, mtendee sasa katika jina la Yesu. Rimashandarabaseka lekandarabaseka rimashandarabaseka, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana, katika jina la Yesu. Ni ya dharura hii, rimashandarabaseka, katika jina la Bwana, katika jina la Yesu. Ulisikia kilio cha walioleta mahitaji ya dharura, wewe ukiachilia, na sasa nakuombea, maana ni dharura. I break every protocol in the name of Jesus, in the name